Osha. Ni kawaida kabisa huwa zinaharibu miundombinu, barabara huko mitaani zinakuwa hazipitiki, matope yamekuwa mengi. Kwa sasa zinapoelekea kukata ndio wakati sahihi wa kuboresha barabara hizi kuliko wakati kipindi kile mvua inaendelea kunyesha, mnaweza kuboresha ikaharibu tena ama ikaharibika zaidi. Kwa mimi napongeza sana jitihada za meya wetu ndugu Joseph Zara Lyata kuona kwamba kuna haja ya msingi kupitisha greda lile lisembue na kurekebisha barabara za kwenye kata zetu, kwenye kata mbalimbali za manispaa ya Iringa. Hii ni kuonesha utofauti wa kiongozi tulionaye sasa na huyu aliyetoka. Kiongozi tulionaye sasa anafahamu mahitaji ya wananchi kwa wakati husika. Sasa wanahitaji miundombinu irekebishwe kutokana na athari kubwa iliyotokana na mvua. Kwa hiyo hilo hitajio kalibeba na anakwenda kuifanyia kazi. Nampongeza yeye na wapongeze na viongozi wa serikali za mitaa kwenye maeneo yao. Sababu leo tumepita pale tumeona wanasimamia vizuri kweli kweli. Wanasimamia kuhakikisha barabara zao zinaboreshwa, lakini wanaonesha maeneo korofi ili miundombinu irekebishwe na wananchi waendelee kutumia barabara zile na kunufaika na kazi ambazo zimefanywa na serikali hii ya Chama cha Mapinduzi.
Tujikite kwenye swala zima la
Athari yake ni kubwa, inaweza kupimwa kama ambavyo naweza kuelezea. Kwa mfano kwenye barabara ambayo nimepita leo, ile barabara sasa hivi bajaji zinaweza zikapita kwa uhuru. Tofauti na mwanzo, bajaji zilichukua muda mwingi sana kupita kwenye ile barabara mbovu, wakati mwingine hazikupita kabisa, lakini zinaweza zikapita. Kwa hiyo kama wakati mvua alienda ruti mbili kwa siku nzima ama ruti tano kwa siku nzima, saizi atakwenda ruti nyingi zaidi kwa sababu barabara iko vizuri. Lakini hata wenzetu wao wa SUMATRA wanaopanga ruti, barabara ikiwa nzuri watapanga ruti nyingine kwa ajili ya bajaji, kwa sababu mahitaji ya usafiri ni mengi na bajaji zimekuwa nyingi. Kwa hiyo barabara zikiwa nzuri, ruti zitapangwa nyingi, watu watanufaika na huduma ya usafiri, lakini watu wa bajaji watanufaika na kipato, wataendelea kukusanya nauli kwa watu wao. Kwa hiyo kiuchumi ina faida kubwa sana, na ndio maana huyu meya anayetokana na Chama cha Mapinduzi ameona kabisa ni dhahiri kwamba ni lazima afanye marekebisho hayo makubwa kwa wakati huu, sababu ndio wakati mwafaka kufanya marekebisho mkubwa sana. Meya aliyoko sasa ni meya anayetokana na wananchi, ndio maana anafanya kazi za wananchi. Mimi nataka nikupe mfano mmoja. Angeweza kuagiza grader likaenda kufanya kazi Isakalilo, kwani alikuwa na lazima wa kwenda? Kwa nini ameenda? Kwa sababu anataka kutoa tafsiri ya utendaji wa kazi Chama cha Mapinduzi kwa wananchi. Na ndio sifa na falsafa kubwa ya kiongozi wote wa Chama cha Mapinduzi. Lazima utokane na wananchi, ujieleze na ujipambanue kama wewe ni mwananchi wa kawaida na ufanye kazi za wananchi wa kawaida. Hiyo ndio tofauti kubwa kwamba hiki ni chama dola na ni meya anayetokana na Chama cha Mapinduzi, chama chenye falsafa ya utumishi wa wananchi, tofauti na huyo mwingine aliyekuwepo hapo mwanzo. Kama ambavyo nimesema hapo mwanzo, nimetoa mfano mzuri sana kwamba wakati huu bajaji zitakuwa nyingi, zitapita kwa wakati mwingi maeneo yao. Asilimia kubwa ya watu wanaojishughulisha na shughuli za bajaji ni vijana wenyewe. Kwa hivyo hata SUMATRA ikiongeza ruti, tunaona wanufaika wanakuwa wengine wengi kuliko tukiendelea kujazana huku mjini, bajaji ikawa kilio na ugomvi na daladala kila siku. Ziko ruti nyingi, watu wanahitaji usafiri mwingi. Kwa hiyo barabara zikitengenezwa vizuri, TARURA ikatengeneza vizuri barabara, halmashauri ikaendelea kusimamia barabara zile vizuri kama ambavyo meya wetu anafanya, ruti zitaongezeka nyingi za usafiri huu. Kama ruti inaongezeka, manake pesa inaendelea kupatikana mikononi mwa vijana wetu.